Samahani sana dada. Hivi wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Ndio.
Kuna dada nilikuwa namuulizia anaitwa Rachel. Sijui utakuwa unamfahamu?
Rachel?
Eh, ni dada fulani hivi mweupe mweupe, ana shape fulani na sio mrefu sana.
Kwani wewe ni nani yake?
Rachel ni rafiki yangu na siku tatu nyuma tulikutana mimi na yeye, tulipiga story, tulienda sehemu tulikula kidogo tukafurahi mimi na yeye. Bahati mbaya alikuwa hana simu, tukawa tumepotezana.
Rachel ndio namfahamu. Ila mbona ameshafariki?
Dada. We dada. Dada. Dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba.
Asante. Karibu. Asante.
Vipi, mbona hai hai kwema huko?
Huko hata sio kwema.
Kuna nini tena?
Rachel amefariki.
Eh? Unasemaje Najma?
Ndio hivyo dada. Inasemekanika mwili wake uko mochwari.
Kwani ilikuwaje?
Kwa watu wanavyosema mara mwisho kuna mtu alikuwa naye. Kwa watu hajajua hata ni nani.
Shemeji, nadhani mnatambua ya kwamba mimi na mke wangu tuligombana. Kwa lengo na mazumuni la mimi kuja hapa ni kuja ni kuwaombeni mkaniombee radhi kwa mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Unasema?
Lengo na mazumuni la mimi kuja hapa mniombee radhi kwa mke wangu.
Shemeji, ina maana hujui chochote?
Nini kinaendelea? Mbona analia tena huyu?
Shemeji, Lecho hatunaye tena.
Kivipi?
Inasemekana Lecho amefariki.
Ina maana mke wangu mimi kafariki?
Ndio hivyo shemeji.
Recho?
Ndio hivyo shemeji.
Yaani Recho mke wangu mimi amefariki. Na mwili wake uko
Mwili wake uko mochwari, sisi wenyewe tumetoa taarifa.
Na nani alihusika kwenye mauaji hayo?
Sisi wenyewe hatufahamu.
Ila inasemekana kuna mtu alikuwa naye.
Sasa mwili wake uko wapi?
Inasemekana mwili uko mochwari.
Ehe, nimeitikia wito. Vipi, kuna jipya?
Leo nilienda kutembelea kwa mashoga zake na mke wangu. Ila taarifa niliyoikuta kule ni mbaya sana kaka, na inasikitisha.
Taarifa gani?
Nimeambiwa mke wangu amefariki.
Amefariki?
Mke wangu Lecho amefariki kaka.
Sasa huyu aliyokupa hiyo taarifa yeye ana uhakika gani?
Kaka, nimeambiwa mke wangu amefariki. Na cha ajabu zaidi, nimeambiwa kwa mara ya mwisho kuna mwanaume alikuwa naye, ila hawamfahamu. Katika kuchunguza kwangu nimebaini kuna mahali anapatikana. Kaka, nilikuwa naomba msaada wako ukanisaidia tukamtafute sote kwa pamoja.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hilo ndugu yangu, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Nitakusaidia kutafuta huyo kijana ambaye unamtafuta. Usijali ndugu yangu. Ondoa shaka ndugu yangu, tupo pamoja.
Vipi mdogo wangu?
Kaka, nimekukosea nini mimi?
Hebu tulia kwanza mdogo wangu.
Nimekukosea nini mimi?
Wewe mdogo wangu unazungumzia nini basi wewe?
Nimekufanyia nini mpaka unaniulia mke wangu?
Mke wako? Mke wako gani ambaye mimi nimemuoa mdogo wangu? Mbona mimi sikuelewi?
Nimekufanyia nini mpaka unaniulia mke wangu Lecho?
Namzungumzia?
Nimekufanyia nini mpaka namuoa Lecho mke wangu?
Hebu tulia kwanza mdogo wangu.
Unajua nampenda kiasi gani?
Basi naomba kwanza brother tusikilizane. Maana naona mimi mbona kwa nimekosea nini brother?
Nimekufanyia nini mpaka namuoa mke wangu Lecho? Naomba maelezo ya kutosha.
Naomba tusikilizane. Kwani shida iko wapi ndugu yangu? Mimi mbona huyo Lecho unamzungumzia? Mimi Lecho mtana siku moja tu mdogo wangu. Na Lecho mimi ni rafiki yangu, sina mahusiano yoyote na sielewi chochote mimi kuhusu.
Wewe si ndio mkutana na Lecho mke wangu mara ya mwisho, si ndio wewe?
Yaani kukutana na mtu sio shida ndugu yangu. Binadamu tuko hivi tunakutana na watu tofauti ndugu yangu. Kwani mimi kukutana na mke wako kuna sababu?
Wewe si ndio umenunulia Lecho mke wangu, na wewe si ndio ulikuwa naye mara ya mwisho.
Hebu elekea ndugu yangu. Mbona ongea vitu ambavyo sielewi? Usipende kuvamia watu ndugu yangu. Mbona? Ashimu. Ashimu. Taua ndugu yangu. Ashimu. Ashimu. Oya, oya. Taua.
Ashimu. Hebu tulia ndugu yangu, punguza jazba.
Takuwa wewe.
Utaenda botila bure ndugu yangu.
Ila kaka mke wangu yule.
Sawa, najua inauma lakini sasa ndio hivi ishatokea.
Nampenda sana mke wangu.
Hebu twende bwana. Twende.
Brother,
Vipi mdogo?
Ujio wangu kwako sio mzuri kabisa. Huko nilikotoka ndugu yangu, jika sana Nimekutana na mabraza wawili ndugu yangu. Wamenipiga sana.
Wamekupiga?
Tazama ndugu yangu nilivyoumia. Cheki wewe niangalie vizuri. Umeona?
Hili swala linawezekana vipi kwanza? Na itakuwaje watu waje wakupiga tu ghafla bila sababu?
Sababu ipo ndugu yangu. Jamaa anadai nimemuua mke wake. Mzee demu mmoja anaitwa Rachel. Hiyo ndio sababu wanadai kuwa mimi nimemuua.
Lecho. Umemuua Lecho? Yaani wewe Lima umemuua Lecho?
Ndugu yangu, bahati mbaya yule mwanamke nimekutana naye mimi siku hii moja, na hata mapenzi yenyewe rafiki yangu brother, sijafanya naye chochote mwanamke yule.
Lima, hili tatizo. Hili tatizo kubwa na usipokuwa makini nitakupeleka mbali. Pole sana mdogo wangu.
Nashukuru brother, na ndio maana nimekuja kwako hapa kuomba ushauri.
Basi usijali mdogo wangu kuhusu hilo, maadamu umeshanifikishia mimi, utajua cha kufanya ili tutatue hili tatizo.
Nitashukuru sana brother, kwa sababu mimi sasa hivi sina egamio zaidi yako wewe.
Usijali, tuko pamoja. Matatizo yameumbiwa mwanadamu.